Ibada. Ibada. Kuna kuja kanisani na kuna kuabudu. Unaweza ukaja kanisani hapa una appointment na mtu fulani. Hata Jumamosi unasema tukutane kesho baada ya ibada ya kwanza. Ulikuja na unasubiri. Hata mchungaji akichelewesha ibada, yani ni kama vile unataka kumwambia fanya haraka, nina miadi yangu hapa. Kwa hiyo kuna watu wanaokuja kuzurura kanisani na kuna watu wanaokuja kwenye ibada. Ni maombi yangu uwe mtu unayekuja kwenye ibada. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Ukiona unakuja kanisani, tangu nyumbani unajiangalia kwenye kioo mara 20 20. Umepaka wanja, umefuta, umepaka wa pili, umefuta, umebadilisha hiki, umebadilisha hiki, mwisho unasema leo nikiingia watanikoma na miondoko nitakayoingia nayo. Tafadhali, umekuja kuzurura kanisani. Kanisani sio social club. Wale waliokuja kuabudu hapa lazima uondoke una majibu ya maswali magumu katika maisha yako. Lazima uondoke una majibu. Watu waliokuja kwenye ibada, oh my God, kila aliyekuja kwenye ibada anayeabudu katika roho na kweli, uwe na hakika ataondoka hapa kwenye madhabahu ana majibu ya maisha yake. Lakini watu wachache wanaokaa kwenye madhabahu au wanaokuja kanisani kuja kuzurura, ataingia kuanzia Januari mpaka Disemba, nothing done. Ana madeni yake, ataondoka na madeni, atarudi na madeni, atakufa na madeni, atazikwa na madeni, atafukiwa kaburi na madeni. Lakini nothing done.